Zoezi la upimwaji wa waamuzi wa Kitanzania limeendelea kwenye vituo mbalimbali, huku kwa kituo A ambacho kipo uwanja wa Taifa jijini hapa kimepima waamuzi wake kwa kufanya mazoezi ya kukimbia. Kituo A ambacho kipo chini ya mwamuzi Israel Mkongo kina jumla ya waamuzi 220 ambao kama wakifanya vizuri wanaweza kupandishwa kwenye madaraja tofauti. Mkongo amezungumzia zoezi hilo linavyoendelea kwa kusema japo kuna changamoto ya jua, lakini ndiyo mazingira halisi ya uwanjani yanavyokuwa.
Hapo mwanzo tumepambana na jua kali, lakini sasa kwa mwamuzi huwezi kusema unaahirisha mpaka jua lipungue, kwa sababu ndio hali anayokutana nayo viwanjani, eh? Na FIFA wao kwenye fitness test hawaangalii hali ya hewa, ila wanakwambia inapokuwa mvua alafu uwanja unateleza, hapo ndio watu wanaweza wakapata madhara, wakavunjika, mtu akateleza, hapo inabidi zoezi liahirishwe, lakini kwa jua hapana. Kwa hiyo tumeweza kuendelea. Changamoto, watu ni wengi, waamuzi ni wengi, kwa sababu tunao waamuzi kama 220. Kwa hiyo ina maana tumekuwa na hiti nyingi, mizunguko mingi, lakini tunaendelea kupambana nayo, tutamaliza.
Nimeona kwenye upimaji wenu wa fitness test wanakimbia sana waamuzi. Kwa nini ni mazoezi ya, kwa nini mnapima kukimbia kwao? Kwa nini wanakimbia peke yake?
Sio kitu kingine
Hapana, wakishamaliza leo fitness test, kesho wanakuwa uwanjani, tunaita integrated, yani inakuwa physical integrated with technical, kukimbia pamoja na kuchezesha mpira, yani vinaunganishwa sasa. Kwa hiyo hilo ni zoezi la kesho, lakini lazima kwanza afaulu mtihani wa kukimbia, alafu kutakuwa na mtihani wa darasani wa kuandika
Aha.
ambao wenyewe utafanyika kesho kutwa.
Kwa
ambao utafanyika kesho kutwa.
tuseme kwa ujumla wana mitihani mingapi? Ukiachilia mbali ya kukimbia hiyo ya kesho, wana mitihani mingine mingapi mbele?
Siwezi kusema ni mitihani kwa sababu mwamuzi anatakiwa afanye mazoezi siku 5 za wiki, na ukiangalia programu ya mazoezi ni kali kuliko hii mtihani wanaofanya hapa wa kukimbia, ila kwa sababu hawafanyi mazoezi ndio mtihani unakuwa mgumu, lakini mazoezi ni magumu kuliko huu mtihani. Kwa hiyo sio kwamba yani ni shida au ni mtihani, ni zoezi, ni kama mazoezi wanayofanya kila siku.
Na umezungumzia mtihani wa darasani, wenyewe unakuwa katika mfumo upi?
Ndio mtihani wa darasani inakuwa ni mitatu,
Yaani kwa maana kunakuwa mitatu, yaani kwa maana kunakuwa na maswali maalum au inakuwaje?
ni maswali maalum. Kuna mtihani wa offside, wanafanya offside, mtihani wa offside kunakuwa na clip ambazo anaangalia, unaona kwamba wakati mpira unapigwa kulikuwa na offside au haikuwepo, anatoa jibu.
Kwa hiyo sio kuandika.
Ndio kuandika kwenyewe, sababu anaangalia picha alafu anatoa jibu.
Afu ana